Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, hapa ni Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Ngumi zimekuja ushuani kabisa, na hii ndio ngumi, na hii ndio nguvu ya mchezo wa ngumi. Wanaochukulia mchezo wa ngumi masiara masiara, kwa nyomi hili, kwa umati huu, tafasiri mchezo wa ngumi umefika kwenye ubora wake. Aliye hapa ni Mfaume Mfaume, mfalme wa nakozi duniani. Huyu ndo mwenye ngumi za Dar es Salaam na Mabibo, na yeye pia amekuja hapa kuwa sehemu ya kushuhudia tukio la upimaji uzito kati ya Ibra Classic, Side Chino na mapambano mengi sana ambayo yanafuatia. Lakini sio hivyo, tupo na mdau wa ngumi hapa pembeni ambaye na yeye ameungana na sisi kuja hapa ili aweze kushuhudia historia ikiandikwa. Tunakumbuka mara ya mwisho ni Arusha,
Naam.
pambano likaisha ambavyo dunia haikutegemea, Mfaume dhidi ya Pialali. Hapa katikati pale Ubungo Plaza tulionana wakati ngumi zinapigana, umekuwa mdau mzuri wa kuja. Nataka uniambie leo kwenye uzito hapa umekuja, kikubwa umekuja kuona nini?
Kwanza nimefurahi nilivyoona mabondia wengi wamejitokeza, wamekuja na staili yangu. Sababu mimi ndio bondia mwanzilishi Tanzania hii. Kuja kupima kama hivi na miziki na ngoma na matarumbeta ni mimi Mfaume Mfaume. Kwa hiyo nimefurahi, wameboresha vijana. Kwa hiyo niwaambie tu mwezi wa 6 narudi, nitakuja na staili nyingine na nitafurahi pia hiyo staili pia wakiichukua tena. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana kusikia kama hivi matarumbeta, mangoma, mpaka wasanii. Kwa hiyo ni burudani, nimefurahi.
Ngumi zimeendelea kuogelea kwenye kina kirefu cha bahari yake. Ngumi zinapanda bei, zinapanda thamani kila leo. Sasa hivi tuko Warehouse Masaki, tushaenda Mlimani City, tumeshaenda Arusha jiji la utalii. Ngumi zinakaa kwenye eneo ambalo linatakiwa. Nini sasa unaweza kuzungumza kwa maendeleo ya mchezo wa ngumi Tanzania?
Kwanza niipongeze serikali yetu kwa kuweza kutoa support kubwa sana, na pia vile vile kwa nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu hata bila nyinyi hata sisi tusingekuwa hapa. Naweza nikasema mchezo wa boxing ni mchezo pendwa namba 2. Ukitoa mpira wa miguu inafuata boxing. Ngumi zina sio mara ya kwanza kuja kupigana katika viwanja hivi vya Masaki. Watu washazoea kwamba Masaki wanakaa matajiri, wanakaa mabosi. Lakini leo hii hapa watoto wa Mabibo wapo, watoto wa Manzese wapo na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni burudani. Nipende tu kuambia kwamba kesho kutakuwa na mchezo mzuri. Mabondia wengi, sio tu Ibrahim Class na Said Chino. Kuna mapambano mengi ya utangulizi, afu wengi ni mabondia wakali. Naamini watu wataenjoy kuja hapa kuangalia, na watakaopitia kuangalia Azam TV wataenjoy.
Pambano kubwa la kesho ni la ushazungumza Ibra na Side. Lakini Pialali ndo anapigana na mgeni peke yake hapa kesho. Na Pialali mna deni nyinyi. Anapigana na Malawi baada ya Mzambia Simon Ngoma kula kona Bryson, kesho Malawi yuko hapa. Unamwambia nini Pialali kuelekea pambano lake la kesho?
Mimi binafsi namuombea dua na namtakia heri kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu atakapofanya yeye vizuri atakuwa ameitengenezea mazingira mazuri pambano letu, lakini endapo atakapopoteza hata mimi itakuwa inisaidii, lakini atakaposhinda na atakapoonyesha mchezo mzuri itakuwa nafasi nzuri sana kwa mashabiki kuja kushuhudia katika pambano letu hilo litakalofanyika mwezi wa 9. Lakini pia vile vile nitoe shukrani kwa kampuni yangu ya PAF, na niko na mkurugenzi hapa, bosi wangu Fadhili.
Asante. Mazuri hapa.
Nimekuja naye kuja kushuhudia. Kwa hiyo naamini pia yeye atafanya vizuri na mabondia wote wanaocheza na mabondia kutoka nje watafanya vizuri, na yote kwa yote tasubiri kuangalia kwa hamu kubwa sana kati ya Ibrahim Class na Said Chino. Naamini mchezo utakuwa mzuri na nawatakia mchezo mwema.
Mwezi wa sita jambo lako sasa umedodosa hapa.
Sasa
Sasa biashara.
nikija kwenye jambo langu, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba mabondia wengi wamekuja na miziki na matarumbeta na ngoma, wamechukua kutoka kwangu, ni faraja. Sasa mwezi wa 6 watu washuhudie kumuona tembo, tembo mnyama siku ya kupima kama hivi.
Acha masiara.
So mziki so ngoma,
Yaani sio Konde Boy, hapa ni Tembo, Tembo mnyama.
tembo mnyama. Alafu management yangu ya PAF wataangalia wamlete msanii gani kutoka duniani au msanii gani kutoka Tanzania au msanii gani kutoka Afrika. Kama nilivyozungumza kwa mimi ndio mwenye ngumi zangu Dar es Salaam, hiyo haipingiki, ni bondia anayeongoza kwa mashabiki.
Mfaume itakuwa. Ila kuna Simba Pialali wanasema.
Pialali sasa ni bondia, sijakataa na mashabiki, lakini kwa Tanzania ukiwatoa wasanii, ukitoa kuna baadhi ya wachezaji mpira mastaa kwenye box anafuata Mfaume, ndio wanafuata hao wakina Pialali na wengine wengine. Lakini hakuna bondia za kufikia mashabiki zangu, kwa sababu mashabiki zangu mimi sio tu wa siku ya kupima. Mimi ndio bondia niliojaza uwanja wa mpira, itambulike. Ni heshima kubwa sana kwa mashabiki zangu, haijawahi kutokea Tanzania. Ni bondia ambaye nimecheza Ukumbi umejaa, tiketi zimeisha. Wote ikabidi akaangalia kwenye ma TV. Kwa hiyo ni neema kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu na niwashukuru mashabiki zangu. Tukutane mwezi wa 6 tarehe 30.
Sikuachi la mwisho kwamba Septemba wanasema hizi ni rasharasha. Wewe mwezi wa 6, sijui kesho hapa Pialali, ni kama mnaofanya tu warm up, lakini nyinyi mna deni la taifa la mwezi wa Septemba. Sasa nini ambacho kitakwenda kuwa cha tofauti kwenye mikataba au kwenye makubaliano pale mwezi wa 9? Safari mtu akipasuka ndo mnamaliza vile au mpaka mtu azikwe?
Mimi kabla sijaingia mikataba nilikaa na management yangu na mabosi zangu wa PAF, tumesema kipengele cha kwenye mkataba lazima kiwepo. Bondia yoyote hata atoke damu kama kachinjwa ng'ombe, hakuna mtu kukatisha pambano. Afe yeye nife mimi. Yale mambo ya kuchubuka kidogo unakimbia, hayo mambo tena hayapo. Kwa hiyo watu wakae tu wakisubiri mauaji. Na sasa hivi sio na treni kupigana, nimetreni kwa ajili ya kuua. Watu wasogee mwezi wa 6 na nini nimejiandaa na mwezi wa 9, mapafu ya mbwa.
Bwana huyu ndo mapafu ya mba, lakini yupo na kiongozi tajiri hapa, hatuachi. Mwenge hauruki kijiji. Bwana kiongozi, tuanze na jina lako kwanza.
Mimi naitwa Fadhili Maogola, mkurugenzi wa kampuni ya PAF.
Bwana Pafu, mmemtengeneza Mfaume, ukiacha ulingoni, kiuchumi, hata branding amekuwa bondia wa biashara mzuri kabisa.
Muonekano.
Watu wanataka kujua siri ya Mfaume na sio bondia mwingine. Kwa nini Mfaume?
Yaani ukisema ngumi lazima umtaje Mfaume. Mfaume ndo kila kitu kwenye ngumi.
Kwa hiyo Mfaume ndo kila kitu kwenye ngumi.
Yaani ukisema ngumi Tanzania lazima mtaje Mfaume. Marekani ukisema ngumi unamtaja Tyson. Yaani ndio iko hivyo.
Hapa Dar es Salaam watu wanaamini kwamba watu wanaweza kuruka naye. Watu wa mapambano mara ya kwanza wanataka marudiano. Idi Pialali anamtaka sana Mfaume na anaamini yeye ndo atakayeenda kunguruma kama Simba. Mmemwandaje Mfaume mwezi wa 9 na mwezi wa 6?
Sio Pialali tu, yoyote yule sisi tunamtaka, yoyote yule. Yoyote yule. Pialali ni mtu mdogo sana. Tunataka mkubwa zaidi ya Pialali.
Kweli?
Kweli kabisa.
Na huko kunapoelekea kampuni ya PAF wanaweza wakamshusha hapa Canelo, kwa sababu niko fiti kama chuma. Yaani unapomzungumzia Pialali ni kama unaweza kusema nicheze na kitoto kidogo. Ya, ndio maana hata Arusha ulikuwa unaona kabisa mtu alikuwa anakata moto raundi ya pili, raundi ya tatu. Kwa hiyo chini ya wewe mimi sio bosi maliza.
Bwana, kwa hiyo Idi Pialali ni bondia tu wa kawaida, kwa Mfaume ni top kwa ngumi Dar es Salaam na Tanzania, si ndio?
Dar es Salaam Tanzania, Tanzania.
Mwaka 2023 huyu Mfaume tunamwona Dar es Salaam hapa, Arusha, Mwanza. Mfaume wa kimataifa mmemwandaa wapi? Tutegemea mapambano ya kimataifa msimu mwaka huu?
Yaani msimu huu tunaanza mwezi wa 6 hapa tunaanza. Tukitoka hapo tunaenda kimataifa zaidi. Mfaume utamuona juu.
Kwa hiyo mapambano kidogo nyumbani tutachangana na nje kidogo.
Hatutaki hata sasa hivi mapambano madogo madogo hatutaki.
Kwa pambano na Pialali ni pambano la dogo.
Yaani ndio la mwisho hili, itakuwa la mwisho. Hatutaki tena mapambano haya madogo madogo.
Kwa hiyo nyinyi mla kimataifa.
Bas, tunaenda kimataifa sasa hivi.
Lakini kwa ujumla yani tumetegemea watu nyinyi ambao mna macho ya biashara, tumeona mkienda kuwekeza kwenye maeneo mengine ya michezo mingine, lakini nyinyi mmekuja kwenye ngumi. Mnapenda ngumi au mmependa potential ya kina Mfaume?
Tunapenda ngumi na tunamkubali Mfaume na tunampenda Mfaume.
We Mfaume tu.
Yaani mimi ukinikata hapa, yaani Mfaume unamuona kabisa.
Hamna jambo lingine, ni Mfaume tu.
Yaani ukisema Mfaume mimi da moyo wangu unaumia kabisa.
Mabondia wanaendesha magari makubwa, mwamba kwenye parking kwake pamejaa pale, mindinga mikali. Haya ni mambo ambayo tuliyasahau, hatukuyategemea kwenye ngumi. Lakini na nyinyi mnapata.
Sisi kwanza Mfaume, tunataka kwanza Mfaume apate Mfaume. Alafu sisi baadaye.
Tajiri umepoa.
Lazima kwanza Mfaume apate.
Nisaidie kidogo bosi wangu. Je, mchezo wa boxing ni mchezo hatari sana, unalielewa kiongozi? Alafu ni mchezo shortcut katika maisha. Kwa hiyo watu ambao wanaojua thamani ya boxing hawawezi kumuona bondia anadhalilika au anapata matatizo au anapata shida. Kwa hiyo nishukuru kampuni yangu ya PAF imeniweka sehemu nzuri, nakula vizuri, nalala pazuri, naendesha usafiri mzuri. Kwa hiyo ni mchezo ambao sio wa kimaskini, ila tunaocheza mchezo huu asilimia kubwa tumetoka katika familia za kimaskini. Hata ukiangalia wakina marehemu Muhammad Ali, wakina Mike Tyson, wakina Floyd Mayweather, lakini wamekuwa matajiri kupitia boxing. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika mbali zaidi.
Tajiri kuna kitu umesahau kusema, mimi niondoke.
Semaje, Mfaume tunataka tumuone na ndege yake, ndo malengo yetu. Yaani hao ndo malengo.
Tuseme inshallah.
Na inawezekana kwenye boxing, inawezekana.
Inshallah. Na inawezekana.
Yeah.
Mayweather anaweza anashindikaje kwenu bwana?
Sasa je, inawezekana.
Awe na kijiji Mfaume naye na kijiji chake.
Inawezekana.
Tajiri umepoa. Asante sana kwa mazungumzo tajiri. Tajiri nimemalizana naye bwana. Lazima gunzi kwanza.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.